Nitumie fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi kuwa na mpango wa kutekeleza michezo hujenga mahusiano mazuri kati ya wanamichezo na mashabiki. Ndivyo maana michezo inatumika katika kushirikisha jamii, kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu, kama tulivyomsikia afisa wa michezo wa chuo, mrakibu mwandamizi wa polisi Salumu Madongo akisema kuwa chimbuko la michezo hii ni mradi wa polisi jamii katika kupambana na uhalifu, Youth Sports Against Crime. Ndugu wanamichezo, mbali na faida zilizotajwa hapo awali, Jeshi la Polisi limeweza kuhamasisha vijana kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama biashara ndogondogo, kilimo, uvuvi, ufugaji kuku, ng'ombe, ili kuwafanya wajipatie kipato halali na kuachana na mawazo ya kufanya uhalifu.
Michezo hii inatuweka pamoja. Kumekuwa na mitazamo kwamba polisi ni watu wabaya tu, ni watu ambao wanahangaika na wahalifu tu, lakini tunachokifanya leo hapa ni kinyume na mtazamo huo. Tunaendelea na kozi ya maafisa na wakaguzi wasaidizi, na ndugu mgeni rasmi, wote unaoona wamezunguka hapa wanatoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Na katika hilo wana uwakilishi wa nchi nzima, sio Zanzibar tu, niseme visiwa vya kule Zanzibar vyote wapo hapa, lakini mikoa yote wako hapa. Tunachokifanya leo ni kuwafundisha hawa, wamekaribia sana kumaliza mafunzo yao. Tunawataka watakapokuwa wamepangiwa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Camillus Mongoso Wambura vituo vipya vya kazi, basi waondoke na hili, wakayafanye haya, wakatambue kwamba kukaa peke yako, kujifungia peke yako si rahisi hata kidogo kufanikisha dhima na madhumuni ya jeshi la polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Lakini pia tunachokifanya ni mwendelezo wa maelekezo ya Kamisheni ya Polisi Jamii inayoongozwa na Afande Kamishna Faustine Shilogile, ambaye anaendelea kuhamasisha nchi nzima, makamanda wa polisi mahali popote wanapofanya kazi watambue umuhimu wa thamani ya kushirikisha jamii katika kubaini, kutanzua, kuzuia na mwishoni kupambana na uhalifu wenyewe.
Sisi Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam tunatekeleza kwa vitendo. Nimpongeze pia mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam Afande Dr. Lazaro Benedict Mambosasa, Senior Assistant Commissioner wa Polisi, kwa kuja na wazo hili la kuanzisha mashindano haya, lengo likiwa ni kushirikisha jamii na kuwaweka karibu na jeshi la polisi kupitia michezo katika kupunguza uhalifu na wahalifu katika jamii. Michezo inajenga mahusiano mazuri kati ya wanamichezo na washabiki. Kupitia mahusiano haya husaidia katika kuishirikisha jamii katika kuzuia uhalifu na uhalifu katika jamii. Kwa mujibu huo, kwa umuhimu huo, jeshi la polisi liliona umuhimu wa kuanzisha miradi mbalimbali ya ushirikishwaji jamii, ukiwepo mradi wa mpango wa vijana katika kuzuia na kupambana na uhalifu, yani Youth Sports Against Crime.